Yes, bana, mambo vipi? Hujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambavyo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mwambaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja studio ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumvaa mamake Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote, lakini pia kumshushia kichambo. Hii ni baada ya siku ya jana bana kusambaa kwa picha pamoja na video clip bana zikimuonesha mamake Diamond akiwa na mwanadada Zuchu bana wakiwatakia Waislamu wote mfungo mwema wa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo ambalo kiukweli limewashangaza sana baadhi ya mashabiki ukiachana na hiki kichambo ambacho amekitoa mwanadada Mange Kimambi. Wote tunafahamu ya kwamba Zuchu na mamake Diamond bana wawili ni chui na paka, na sababu kubwa ya mamake Diamond na Zuchu kuwa chui na paka ni kutokana na mamake Diamond bana kutomtaka Zuchu awe karibu na bwana mkubwa Diamond katika swala zima la mapenzi. Sasa swala la Zuchu na mamake Diamond kupiga picha za pamoja kiukweli zimewashangaza sana baadhi ya watu na kusema ya kwamba kweli uchawi upo. Huenda kile ambacho kimezungumzwa na baadhi ya watu kuhusiana na mwanadada Zuchu kwamba amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumfanya Diamond ampende, huenda labda ameangalia nani mwingine ambaye anaweka ugumu wa yeye kutokuolewa na Diamond, akaona ni mamake na Diamond. Hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote. Huenda kuna namna ambavyo amenyunyiza bana ili mradi mamake na Diamond bana naye pia aweze kumpenda mwanadada Zuchu ili iwe rahisi Zuchu kufunga ndoa na bwana mkubwa Diamond, kwa sababu ndoto kubwa ya mwanadada Zuchu ni kufunga ndoa na mzee mzima Diamond. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki baada ya picha pamoja na video clip ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii tokea siku ya jana mpaka leo bana, zikimuonesha mamake na Diamond akiwa na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba mtu na adui yake kwenye mitandao ya kijamii. Lakini wapo mashabiki ambao kama vile wamezungumza kusema kwamba hiki ambacho kimeonekana kwenye mitandao ya kijamii huenda Zuchu na mamake Diamond huwa wanatafuta tu trending kwa mitandao ya kijamii ya kwamba hawana ugomvi wowote na wala Zuchu na Diamond sidhani kama ni wapenzi, huenda tu labda ni kazi ambayo inaendelea baina ya Zuchu na Diamond. Sasa kama ingekuwa kweli ni maadui, isingekuwa rahisi mamake na Diamond kuruhusu apige picha na mwanadada Zuchu, na kama ingekuwa ni kweli wana mabifu, basi huenda angepiga picha alafu hizi picha zisingeweza kuruhusiwa zije mitandaoni, kwa sababu mitandaoni kuna watu wengi ambao wamekuwa wakifuatilia maisha ya Zuchu na mama yake Diamond, wamekuwa wakifuatilia maisha ya Diamond. Kwa hiyo ni rahisi sana kuelewa kwamba wawili bana walikuwa wakiyatengeneza hayo, na ndio hiki ambacho kimeonekana. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba mashabiki wapo ambao wamezungumza sio kwamba hii bana ni kiki ambayo ilikuwa ikitrend kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu sio tu mama yake Diamond na Zuchu, bali timu nzima ya Wasafi siku ya jana, hata bwana mkubwa Diamond naye pia alionekana alivujisha picha akivalia mavazi ya Kiislamu kuwatakia mfungo mwema Waislamu wote duniani. Kwa hiyo inaonyesha kwamba huenda walikuwa kwenye hafla fulani hivi au labda walikuwa wakifuturu kwa pamoja, na ndio maana waliamua kupiga hizo picha za pamoja. Ni kauli ambazo walizungumza baadhi ya mashabiki na kusema kwamba hawaamini ya kwamba kama Diamond na Zuchu wapo katika mapenzi, kwa maana kwamba mtu na mpenzi wake, lakini pia hawaamini ya kwamba kama mamake Zuchu hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, Zuchu mwenyewe pamoja na mamake Diamond kama wana ugomvi, kwa sababu mamake Zuchu bana na mamake Diamond walikuwa wakirushana sana maneno kisa bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo yote haya bana yameonekana kwamba ni ya kutengenezwa. Sasa baada ya maneno kuwa mengi kwa mitandao ya kijamii, mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, ambao wenye wafuasi zaidi ya milioni 1.2 hivi, ambao ni ukurasa wake mpya wa Instagram ambao ameufungua juzi juzi tu hapa baada ya ule ukurasa wake wa mwanzo wa Instagram ambao umefungiwa wenye wafuasi zaidi ya milioni 7 point something. Mange Kimambi aliamua kufungua Instagram nyingine ambayo hivi sasa imekuwa ikifanya poa sana na ina wafuasi zaidi ya milioni 1.2. Ameamua kutumia ukurasa wake huu mpya wa Instagram bana kuruka live na kuweza kulizungumzia hili swala la mamake Diamond na mwanadada Zuchu kuonekana wakiwa wamepiga picha pamoja, na ni swala ambalo kiukweli limemchukiza sana mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi amesikika akizungumza kusema kwamba ukweli ni kwamba duniani bana unafiki hauwezi kuisha hata siku moja. Mama Diamond huyu ambaye amekuwa akimzungumzia vibaya Zuchu ya kwamba sio mkwe yake, amtambui, sijui kuwa na Diamond, mpaka kumfanyia figisu figisu, kumletea ma ex wa Diamond nyumbani ili mradi kumuondoa mwanadada Zuchu kwenye maisha ya Diamond. Leo hii ndio anadiriki kupiga picha na adui yake. Kiukweli Ili swala mimi limeniuma sana, na nilikuwa nikimfuatilia mamake Diamond mpaka hivi sasa ameshanitoka kabisa, nikiamini kwamba ni mnafiki tu. Amekuwa akizungumza kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba sijui Zuchu amtaki na mtoto wake na kutengeneza mpaka ugomvi, kuonekana kwamba yeye ana ugomvi na mamake Zuchu na Zuchu mwenyewe mpaka kuamua kumunfollow mamake Zuchu. Mambo mengi ambayo ameyafanya mamake Diamond yote kumbe tu ni unafiki, lakini yeye na Zuchu bana mitandaoni wanaonekana ni maadui, lakini kumbe za chini ya kapeti Oila bana ni mtu na best yake, na hii itaonyesha tu ni namna gani ambavyo hawa watu huenda wameyatengeneza haya ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Ukweli ni kwamba hili ni swala ambalo limeniuma sana kumuona mamake na Diamond amepiga picha pamoja na Zuchu ambaye mimi nilikuwa nikimuunga mkono mamake Diamond kupambana ili tuweze kumuondoa Zuchu kwenye maisha ya Diamond. Leo hii mamake Diamond ameniumbua kweli kweli, sijui hata nitaiweka wapi sura yangu. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi juu hiki ambacho kinaendelea kumtoka kijamii, kuonekana kwamba amemind kwa namna fulani hivi baada ya mamake Diamond kuonekana akiwa amepiga picha pamoja akiwa na mwanadada Zuchu ambaye ni adui yake, kuona kwamba hamtaki awe na mtoto wake. Sasa kwa hizi picha bana zinadhihirisha kwamba huenda mamake na Diamond bana ameridhia Zuchu kufunga ndoa na Diamond. Kwa hiyo kwa ile kauli ambayo amezungumza Diamond ya kwamba mwezi wa 6 atafunga ndoa na mwanadada Zuchu, tukae tu na kusubiri ya kwamba ndoa hipo, na hii itatuthibitishia ile kauli ambayo alizungumza mamake Zuchu kusema kwamba huu mwaka hautaisha, lazima Diamond na Zuchu watafunga ndoa. Kwa hiyo huenda labda hawa watu bana wanatumia nguvu za kishirikina kumfanya mamake na Diamond kumpumbaza, lakini pia kumpumbaza bwana mkubwa Diamond ili mradi Zuchu aolewe na mzee mzima Diamond waweze kutimiza lile lengo ambalo wameliweka kwa muda mrefu kuweza kuadhirisha mashabiki ya kwamba wao wana huo uwezo wa kumfanya Diamond ya kufunga ndoa na mwanadada Zuchu. Ni jambo ambalo kilikuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nini ambacho tunaweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo tumesogezea la mamake na Diamond kuonekana akiwa na amini amepiga picha pamoja na mwanadada Zuchu ambaye ni adui yake kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba hataki kumuona Zuchu akiolewa na mtoto wake. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond Platnumz. Na nini ambacho tunaweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo tumesogezea? Unadhani tu kwamba ni picha tu ambayo ameamua labda Zuchu kumuomba mamake na Diamond wapige, au unadhani ya kwamba lipo ambalo linaendelea baina ya Zuchu na mamake Diamond, kwa kwamba wapo katika maandalizi labda ya ndoa kati ya bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu? Naamini kwamba kweli Diamond atafunga ndoa na Zuchu mwezi wa 6 kwa hiki ambacho alizungumza bwana mkubwa Diamond. Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama tunasogezea. I hope enjoy mtofikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kale mkono Trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno ni subscribe. This is the voice of Just Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.